Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha uweze kufuatilia makala hii iliyoandaliwa kwa njia ya video, ikiwa ni utume wa hija iliyofanyika huko Kibeho nchini Rwanda, hija ambayo imeandaliwa na WAWATA Dekania ya Mtakatifu Monika Kibaha, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2018 ndiyo safari ya kuelekea Kibeho huko nchini Rwanda ilianza katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Ziara iliyoandaliwa na WAWATA Dekania ya Mtakatifu Monika Kibaha kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Safari ya kuelekea Kibeho ilianza katika parokia ya Kibaha, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ikijumuisha mahujaji zaidi ya 219. Safari iliyoanza majira ya saa 7 kamili mchana ikiongozwa na viongozi wa WAWATA akiwemo Dada Devotha Njowoka, Dada Beti Mwakalinga, Mama Mese Komba pamoja na mahujaji kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania ikiwemo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Jimbo Katoliki la Moshi, Jimbo Katoliki la Same, Tanga, Jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine mengi hapa nchini Tanzania. Devotha Njowoka ni mwenyekiti wa WAWATA Dekania ya Kibaha ambaye pia ni mwandaaji wa safari hiyo ya kuelekea Kibeho nchini Rwanda, na hapa ana neno la kutujuza.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Kwa jina naitwa Devotha Njowoka, ni mwenyekiti wa WAWATA Dekania Mtakatifu Monika Kibaha. Siku ya leo ni siku ya furaha kama mnavyoona, mahujaji wapatao 224 tukielekea hija mji wa Kibeho, Rwanda. Ni kwa nini tunaenda Rwanda? Tunakwenda Rwanda kwa sababu mama yetu Bikira Maria, mama wa Mungu, alishuka. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 1981 kwa mara ya kwanza alishuka, na aliendelea kushuka mwaka 89. Kwa alivyoshuka pale aliacha jumbe. Kama tunavyojua Mama Bikira Maria akishuka mahali anaacha jumbe mbalimbali. Kwa sisi leo mahujaji toka pande karibu zote za Tanzania, kwa sababu tuna mahujaji toka Songea, Tunduru Masasi, Mtwara, mahujaji toka Moshi, jimbo la Moshi, jimbo la Arusha, tuna mahujaji toka jimbo la Dodoma, jimbo la Singida, jimbo la Kahama. Kwa tuna jimbo kuu la Dar es Salaam ambalo tuko wengi zaidi. Sasa hivi muda huu leo tarehe 2 mwezi wa 12 tunaondoka sasa kuelekea Kibeho, Rwanda, ambao safari yetu tunategemea kulala Singida. Baadaye kesho asubuhi tutaanza safari sasa ya kuelekea Kibeho, Rwanda. Tunamshukuru sana Mungu na tunaendelea kujikabidhi mkono wa Mama Bikira Maria tuweze kusafiri salama. Asanteni sana.
Safari ilianza kwa mahujaji na kituo cha kwanza ilikuwa ni mkoani Morogoro, ambapo mahujaji walijinyosha miili na kupata chakula cha jioni, hivyo kuendelea na safari. Mahujaji walilala Dodoma siku hiyo na kuendelea na safari ya asubuhi yake ikiwa ni siku ya Jumatatu mpaka Singida, ambapo mahujaji walipata kifungua kinywa na hivyo kupata mwongozo wa safari katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Singida, na pia wakapata salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Singida Bi Rehema Nchimbi, ambapo ziliwasilishwa kwa mahujaji na Sister Lucy ambaye yeye ni msimamizi wa kituo cha Social Center kilichoko parokia hiyo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu pale Jimbo Katoliki la Singida.
Dereva wetu Mama Maria, shika usukani mama, tuongoze mama, tuongoze mama, tufike mbinguni, njia tunayopita Maria, ina vikwazo vingi, safari ni ndefu Mama Maria, magumu ni mengi Mama Maria, mama njia ile tupitayo.
Safari iliendelea mpaka Kahama jioni ya tarehe 3 Disemba mwaka 2018. Mahujaji walifika katika boda ya Rusumo ambayo ndiyo mpaka wa kuingia nchini Rwanda majira ya saa 6:15 usiku, na hatimaye kukamilisha taratibu zote za kuingia nchini Rwanda Kisha kuanza safari ya kuelekea Kabuga katika mji wa Kigali nchini Rwanda, safari ambayo iliongozwa na jeshi la polisi kila wilaya katika mji wa Kigali. Mahujaji walifika Kabuga na kupata baraka na kuonyeshwa maeneo mbalimbali.
Karibu sana Bethlehem. Maana ya nyumba hii ya Bethlehem hapa kwa Kabuga ni kwa sababu Yesu, kama tunaongea tunasema huruma ya Mungu leo, ni kwa sababu Yesu alipoonana na Mtakatifu Faustina alimwambia atangazie watu, waambie watu mambo ambayo yanaelekea huruma yake. Na sasa akamwambia, ukitaka kujua huruma yangu uangalie mafumbo matakatifu. Na fumbo la kwanza, kitu cha kwanza ni kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu gani Yesu alizaliwa? Paulo Mtakatifu anatuambia Yesu alikuwa pamoja na Mungu, alikuwa mbinguni, alikuwa Mungu, lakini alijishusha akajifanya mutu ili atukomboe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii Bethlehem, na tunaomba neema ya kupokea Yesu ndani ya mioyo yetu, kama vile hawa wafalme walimpokea, kama vile hawa majusi walimpokea, kama vile wale wachunga kondoo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaendelea na maandamano yetu.
Mungu nimekuita, kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. E Bwana, unilinde kama vile mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli, uvuli wa mbawa zako. Naita, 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 niitikie Mungu wangu. Nalia, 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 unisikie leo.
Huruma. Na kama Mungu ni mapendo na huruma, nasi tuliumbwa kwa sura yake, nasi tuliumbwa kuwa mapendo na huruma kati ya wenzetu. Mwingine ni Mtakatifu Faustina, yeye mnamfahamia. Ni Faustina ni yule ambaye nimekuwa nimewaambia, nimewaongelea tangu tukianza. Huyu ni musista kutoka Polonia, naye alipata bahati tangu mwaka wa elfu moja nafikiria 36, 31 to 35, Yesu alikuwa anaongea naye na akampatia. Unaweza kupata habari zake, kuna kitabu inaitwa Diary of Saint Faustina. Kuna maongelezi yake, ni yeye alitupatia this Chaplet of Divine Mercy. Kwa ni Faustina, ule ni Papa Yohane Paulo wa pili, na huyu ni Papa Yohane wa 23, ndio. Hao wote ni mitume wa rehema. Na kisha huko pembeni kuna Padre Pio. Padre Pio, Mtakatifu Padre Pio naye ni yule ambaye alikuwa na vidonda kwa mwili, lakini watu wanamjua sana, watu ambao Jibu maombi ya sala za watu wengi. Tunashukuru kwa kuwa mmefika hapa siku ya leo. Tunatumaini kama siku ingine mtakuwa na wakati ya kukaa pamoja nasi ili tuongee zaidi, na wale ambao wana maulizo fulani wanaweza kutuuliza. Mimi niliwapokea, naitwa Father Honore. Honore ni jina la Kifaransa. Bahire ndio jina la familia. Na mahali munaenda Kibeho mtakuta huko mapadri wa Palotini. Kusema in Rwanda tuna shrine tatu. Kuna hii ya Kabuga, kuna ingine ya Divine Mercy ya Ruhango njiani mtakapopita, na kisha kuna shrine ya Kibeho ya Bikira Maria. Tunawatakia safari njema. Mungu aliyewaleta aendelee kuwasaidia na mupokee baraka nyingi sana kwa ajili yenu, kwa ajili ya jamii zenu na kwa ajili ya nchi yenu. Nafikiri tunaweza kusimama tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baada ya baraka, safari ya kuelekea Kibeho kutoka Kigali iliendelea, ikiwa ni takribani muda wa saa 5:30 tu kuweza kufika Kibeho. Saa 12 jioni, mahujaji wote waliwasili wakiwa salama eneo la Kibeho, mahali ambapo Mama Bikira Maria aliwatokea wasichana watatu, nao ni Alfonsina Mumureke, Natalia Mukamazimpaka pamoja na Maria Kilara Mukangango, ambao wawili wao bado wako hai na wanaendelea vyema na afya tele. Na hapa ndipo Kibeho. Kutokana na uchovu wa safari, mahujaji walisali kwa pamoja sala za jioni na kumshukuru Mungu kwa kufika salama Kibeho na kupatiwa mahali pa kupumzika kwa muda huo, ikiwa ni tarehe 3 Disemba mwaka 2018. Siku iliyofuata Disemba 4 mwaka 2018, mahujaji walianza siku kwa kushiriki ibada ya misa takatifu katika kanisa la Hija lililopo Kibeho, ibada ambayo iliongozwa na Padri Vitalis Kasembo, paroko wa parokia ya Familia Takatifu Mburahati, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, akisaidiana vema na Padri Shija kutoka parokia ya Misugusugu, Padri Sunil Kashor kutoka parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi, pamoja na Padri Boniface Mbiti kutoka parokia ya Olasiti, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka mbalimbali ambazo anaendelea kutujalia. Tumekuja hija na tunaendelea na hija yetu. Hija ni safari ya kiroho kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sisi pia maisha yetu pia ni hija. Tunapokuwa katika hija, tunaalikwa, Mama Kanisa anatuhimiza kuwa na matumaini, matumaini ya kusubiri neema na baraka za Mungu ambazo ndizo zinazotuimarisha kuendelea vyema na hija yetu. Hata kama tunachoka kimwili, lakini kiroho tunakuwa wapya. Ndio maana pia leo katika somo letu la Injili, Kristu anawaambia ndugu kwamba amekaa nao kwa siku tatu, hawezi kuacha waende hivi hivi. Na sisi Kristu amekuwa nasi katika safari kwa siku hizi tatu, hawezi kutuacha tuende hivi. Anatuambia tukae chini kwa maana ya kiroho tumsikilize, na yeye yuko tayari kutueleza nini ambacho tunapaswa pia kupokea kutoka kwake. Kikubwa ni neema na baraka kutoka kwake, lakini pia kila mmoja amekuja hapa na nia maalum. Kumbe tunahimizwa kuwa na imani kama jinsi kipindi cha Majilio kinavyotueleza kuwa na matumaini kwamba kwa imani yetu tutapata vile ambavyo tumekuja kumwomba kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Tumwombe Mwenyezi Mungu leo aendelee kutujalia neema na baraka zake, tuendelee vyema na hija pamoja na changamoto zote ambazo tunaweza tukazipata, lakini tuwe na matumaini kwamba ni mpango wa Mungu haya yote yawepo, lakini mwisho wa siku ni kupata neema na baraka za Mungu, lakini pia kupata amani na yale ambayo tumeyaleta, yeye Mungu mwenyewe aweze kuyasikiliza kadri ya mpango wake.
Baada ya ibada, mahujaji waliandamana na kuanza kusali rozari ya mateso saba katika vituo mbalimbali vilivyopo katika milima ya Kibeho.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Pia walipata nafasi ya kuingia katika kanisa la kuabudu Ekaristi Takatifu na kuabudu kwa muda.
Umetujalia mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, ukituachia ukombozi wa mateso yako kwa kutuachia hii sakramenti yako takatifu ya ajabu, tunaomba utujalie yale ambayo tunayatamani katika maisha yetu yawe daima kadiri ya sifa na utukufu wako wewe Mungu unaishi na kutawala daima na milele.
Ee Yesu wangu, kwa uchungu wote ulioona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mama yangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejawa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema. Tuimbe hiyo nyimbo.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
roho za waamini, ndugu jamaa na rafiki zetu, apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baada ya hapo walirejea katika makutano yao walipofikia, kisha jioni yake waliwekewa filamu ya mabinti waliotokewa na Mama Bikira Maria.
Tunataka kuona picha mbalimbali za matokeo ya Mama Bikira Maria. Kabla ya picha nitaweza kurudi, kama kuna yule ambaye ana swali moja ama mbili, tutajaribu kuzungumza. Kama kuna swali nyingine nyingine ambazo hawezi kuona na unazo, utaweza kuniuliza, nitajaribu kujibu kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza ama kwa lugha nyingine, tunasaidiana. Iko chini? Ha? Hamuoni huko?
Mstari wa nyuma wasimame.
Wamama wasimame huko.
Mstari wa nyuma kabisa.
There are emotions that carry me away, because a moment is unforgettable, life-changing. It is not at all meaningless. Sorry about that. There are emotions that carry me away, because a moment is unforgettable, life-changing. It is not at all meaningless. Sorry about that.
In the small Rwandan village of Kibeho, a series of extraordinary events unfolded. The first took place at 12:35 on November the 28th, 1981. Alphonsine Mumureke, a young 16-year-old student attending a college run by nuns, saw a figure that no one else could see.
On November the 28th, which by the way was a Saturday, we all went to the refectory. I began tidying up the plates when I heard a voice saying,
Qui disait, L'enfant.
Child. I found myself isolated from my surroundings. I lost sight of all my friends around me, and all I could see was a cloud. A beautiful lady stood in the cloud. I asked her, "Who are you, my lady?" And she answered, "I am the mother of the Word."
She was still very young at the time, so it could not have been her imagination. The expression Nyinawajambo in Kinyarwanda, Mother of the Word, did not appear in any of the religious materials that we had at that time.
The Mother of the Word reappeared to Alphonsine on that very night. This time, though, they talked about Alphonsine's private life and about her relationship with her family.
The Mother of the Word asked her to encourage her friends to pray with great fervor and told her about her future visits. Alphonsine recounted all that had happened to the headmistress of the college. The headmistress, however, did not believe her.
She did not want to show herself in all the apparitions that followed. She wanted instead to help me understand that I was living a false life, for me to question and start again, and so to stop all this silliness. However, I did see her regularly and could always say, here is what the Mother of the Word told me. Everyone at Kibeho used to say that maybe she is mad, the child is mad. We did not believe in all that, did not believe. At times I would ask myself whether it was real. Alphonsine Mwemereke, with her boisterous character, who had seen the Holy Virgin, she really is active. Alphonsine in class is a pupil like many others.
Alphonsine yari umwana
Alphonsine Mwemereke was a young girl who did not pray much. She prayed when it was necessary. At the beginning, when she began having the apparitions, we never believed her.
ntitwigeze tubyemera.
To begin with, when they cornered me, they implied that I was mentally unbalanced.
Baada ya kutazama filamu hiyo, walianza kuuliza maswali mbalimbali.
But at the same time, I felt an inner strength that gave me to understand that what I was living was real.
Na moja ya swali lililoulizwa na mahujaji ni kazi gani anayoifanya mtoto wa Natalia mahali hapo, yaani pale Kibeho.
When the Virgin Mary told me, I will come on such and such a day, during such moments some said, it's untrue.
Was cooperating
Na kisha kufuata swali la hujaji juu ya maji ya Mama Bikira Maria maarufu kama maji ya Kibeho.
Kwani ameambiwa, ameombwa kudumu ndani ya sala, akisali ye mwenyewe, hata akisali kwa mahali ya wale wasiosali, kwa nia wasiosali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ya pili, anatusaidia kwa kupokea watu ambao wanakuja kwa kusali. Na ukiona kanisani hiyo vitambaa vyote ndiye anaviandaa na anaviweka, ndio vyote vinaweka kwake. Hata kama tukipata vingine vya mpya tunampa, ni anapanga, anaona. Kwani hata masista wengine hawa sita maomo mumeona wakiweka, anakuja kuondoa usiku, anaweka ingine. Kama kuna sikukuu kubwa, kama kuna sikukuu anasema mumeweka isiyokuwa ya Mama Bikira Maria, anaondoa. Na hapo sasa nimeambia masista acheni kazi, mwachie. Ni hapo sasa kwa kila sikukuu analeta vitambaa, anaweka date, anaweka ni kwa hii misa hii, kwa misa hii masista nao wanaandaa. Hiyo ni kusema nimejibu. Maji hayo mama sio maji ya muujiza, lakini maji ya Mama Bikira Maria. Narudi kwa historia. Kibeho wakati wa matokeo kiliweza kujitokeza, na naweza nikaseme wakati mabinti wakiombwa na Mama Bikira Maria waweze kuweka baraka juu ya watu, na wanachukua maji wananyunyizia watu wakisema pokeeni baraka ya Mama Bikira Maria. Baada ya kunyunyizia watu, binti alichukua kichwa yake anaweka ndani ya maji kama 5 minutes ama 6, na ndani humo anarudi kwa maneno Mama Bikira Maria anamwambia. Na kwa ukweli maneno hayo ni ya baraka ukiyaona. Akiondoa kichwa ndipo anachukua anawekea watu akisema pokeeni baraka ya Mama Bikira Maria. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hatua ya pili, kumejitokeza tena wakati mabinti waliweza kufika wakichotea maua ya Mama Bikira Maria, wakimwanga maji juu ya watu, kwani binti yeye ameona anasimama katikati ya maua tu, sio watu. Na hapo Mama Bikira Maria anamwambia weka maji juu ya maua yangu. Kama umesikia kwa video, ni maua ya namna tatu: ya kukauka, yale yanayotaka kauka na yale maua mazuri mabichi. Na hapo sasa binti anachukua maji, anaweka maji kwa maua yale. Akifika mahali ambapo anakutana ni ua ya kukauka, anaweka maji mingi. Na hapo sasa baada ya matokeo, huyo mtu anakuja kumwambia sasa, wewe umenimwagia maji mengi kwa nini? Binti anamwambia, mimi nimeoa ua ya kukauka, nikaweka maji mengi. Lakini sasa mabinti wakaambia Bikira Maria, hapa Kibeho kupata maji ni shida, tupatie maji ili tuweze tukapate mahali pa kuchotea maji, ili tuweze tukachotee maua na tuweze tukapate baraka ya Mama Bikira Maria. Hiyo ndio chemchemu ya maji. Watoto wameomba maji ili waweze wapate mahali wa kupata kuchotea maji ya kuweza kuchotea maua na kupata baraka. Lakini Mama Bikira Maria aliweza kuwapa jibu nyingi. Aliwaambia ndani ya eklesia tuna yale maji, tuna masakramenta, ni maji ambayo yanachotea imani yetu, vitu na vingine. Lakini watu wamesema, mama, tunahitaji maji. Lakini maji yale yamepatwa kwa mlima Mama Bikira Maria ametokea. Lakini mahali mtakutana maji yale, msifahamu kama yanajitokeza pale. Hapana, yanajitokeza kwa mlima. Na hapo wameweka mahali watu wanaweza kuyapata bila tatizo. Na mtu ambaye ameyapata akayaandaa akayaweka, maji yale yalikuwa yanajitokeza kwa mlima Mama Bikira Maria ametokea. Na ndio maana ni maji ya Mama Bikira Maria. Swali lingine najua mtaniuliza, maji yale yamebarikiwa? Bishop ameweka mkono ya kwake kwa maji yale, ameyabariki. Ni kusema ukiyachukua maji yale, hakuna padri wa kuyabariki. Chukua maji na imani, maji yamebarikiwa.
Siku iliyofuata kama kawaida, mahujaji walianza siku kwa kushiriki misa takatifu asubuhi, ibada iliyoongozwa na Padre Sunil Kashori, paroko wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mbezi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Misa iliendelea. Baada ya misa, mahujaji walinyunyuziwa maji ya baraka na kuendelea na hija yao ya kusali Rozari Takatifu ya Fatima matendo yote, huku wakielekea kisimani ambapo maji ya Mama Maria wa Kibeho hupatikana.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tumuombe Mungu atujalie kushinda kiburi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Awe nanyi,
Na awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu. Pamoja na malaika, Mariamu mama yetu, tuimba sifa zote twataka, zipende nyimbo zetu. Mariamu zipokee hizo zako heshima, twakuimba twakuomba.
Haya maji yote yanatoka sehemu moja, sehemu mbalimbali huko huko milimani milimani, lakini yakifika hapa yote yanaingia kwenye hilo bomba moja. Kwa hiyo haijalishi unachota kwenye tepu gani, yote ni maji ya Mama Maria wa Kibeho. Na naomba tu nieleze, mnaona lile jengo lile pale? Lile pale lile jengo, lile la Radio Maria. Lakini Radio Maria Kibeho. Lakini wakati mmoja wa watokeo alipokuwa ametokewa, alivyoelekezwa kwamba wajenge kanisa, lile kanisa mahali ambapo linatakiwa lijengwe ni sehemu hiyo hapo, hiyo hapo kwenye hiyo miti miti hapo mnapoona, ndio linatakiwa lijengwe hilo kanisa la kudumu la Bikira Maria wa Kibeho. Lile la sasa hivi ni kama vile ni la muda tu. Ehe, kwa hiyo sasa nafikiri utaratibu utafanywa miaka baadaye waje wajenge kanisa kubwa kabisa hapa kutokana na ramani ile ile ambayo alipewa Natalia, ambaye alipewa, alizungushwa urefu ukubwa ule ule, lile limekuwa kidogo dogo. Kwa hiyo hapa ndo atajenga kanisa kubwa kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ikiwa leo ni siku yetu ya tatu. Tuliingia juzi, ilikuwa siku ya Jumanne jioni. Jana tukaanza hija yetu, tukafanya matendo mbalimbali, kwenda kutembea kwenye njia ya msalaba, kusali rozari ya mateso saba ya ardhini na kupata historia ya Kibeho ambayo tuliona pia na filamu ya wale watokea ni jinsi gani Mama Bikira Maria alivyokuwa anawatokea, na kupata pia historia kupitia Father ambaye ni mkuu wa kituo, msaidizi wa kituo Father Norbert. Leo unavyotuona ndugu mtazamaji, tupo katika maji ya baraka, maji ya mama yetu Bikira Maria aliyoyaacha hapa Kibeho. Toka asubuhi tumeamka, tumesali rozari, matendo yote manne. Tulianza tendo la furaha, tukaja tendo la mwanga, Tukaja tendo la uchungu, tukamalizia matendo ya utukufu. Sasa baada ya kumaliza kufanya njia yote ya Rozari ambayo iko juu ya huu mlima mnaouona, sasa hivi mahujaji wana furaha kubwa sana. Wana furaha kubwa sana. Sasa tunachota maji haya ya baraka ambayo mama yetu Bikira Maria aliyaacha mahali hapa kwa ajili ya kupeleka sasa nyumbani. Kwa ajili ya matumizi yetu si wenyewe, kwa ajili ni kisakramenti hichi, na kwa ajili ya wale ambao tumewaacha wametuomba tuwapelekee haya maji. Kwa kweli mimi nadhani naweza nikamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kundi la mahujaji la sasa hivi. Hakuna kitu ambacho kimeenda tofauti. Wengi wao wamekuwa ni wasikivu, na wengi wao nimewaona wana ule moyo wa sala. Wanajua kwamba wamekuja kusali. Nimeona kabisa wana moyo wa sala, wanasali. Kama jana tulikuwa tumekesha, wale wengi walienda kwenye mkesha katika ile inaitwa Chapel of Apparition. Wengi walikesha katika kile chumba ambacho mama yetu Bikira Maria alikuwa akiwatokea mara kwa mara Alfonsina, Natalia pamoja na marehemu Maria Clara. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio la mpaka sasa tunavyoendelea, tunaendelea vizuri. Tukio ambalo liko mbele yetu baada ya kutoka hapa, tutatembelea Kana. Kule Kana ni kwa ajili ya huruma ya Mungu. Tutakwenda pale, tutasali huruma ya Mungu, na kuna sanamu kubwa sana huruma ya Mungu. Baadaye mtaona kuna sanamu kubwa sana huruma ya Mungu, basi tutasali huruma ya Mungu na mambo yetu mengine, na baadaye jioni kama tunavyokumbuka Rwanda mwaka 1994 ilitokea vita ya kimbari. Kwa tutatembelea yale makumbusho pia tuone, na pia tuzidi kuwaombea wale marehemu, labda wengine walifariki bila hata walikimbilia kanisani, wakaja kanisani sehemu salama, lakini pia waliuawa wakiwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo jioni tutapata mahujaji muda wa kwenda kule na kusali na kuombea zile roho za wale marehemu. Basi nashukuru sana, tuendelee kuombeana. Ikipendeza Mungu, kesho tutaanza safari ya kurudi nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Mugasa, muumini, natokea parokia ya Kilongawima, maeneo ya Mbezi Beach, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nimeamua kushiriki hija hii ya Kibeho kuweza kupata utukufu na kujifunza zaidi mama matokeo yake hapa Kibeho na ujumbe aliotoa kwa dunia. Kwa kweli ni kitu ambacho ningetamani Wakatoliki wote waweze kushiriki kufanya hii safari ya kiroho kuja kwenye hija. Endelea kufuata ule ujumbe aliotoa mama yetu Bikira Maria. Tusali wakati wote, tutubu, tuombee wasio na uwezo wa kuomba, na tuwe na moyo wa upendo na msamaha, kwa sababu bila kufanya hivyo dunia inaelekea kusikwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ningekushawishi sana kama ukipata nafasi basi panga uje ufike Kibeho. Kuna mengi sana siwezi kuelezea. Ukifika eneo hili kwa kweli unajisikia kwamba unakaribiana na mama yetu Bikira Maria. Basi nawashukuru sana.
Msifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padre Vitalis James Kasembo, paroko wa parokia Mburahati na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninafurahi sana kuwa mahali hapa au katika hija hii ya hapa Kibeho. Tumekuja kuchota neema na baraka za Mungu kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Na kama unavyowaona hapa, mahujaji wamekuja hapa baada ya kumaliza rozari. Tumekuja kuchota maji ya Kibeho hapa, yanaitwa maji ya mama yetu Bikira Maria wa Kibeho. Maji ni ishara ya uhai, na wana Kibeho waliomba maji, na kwa namna pekee Mungu kupitia mama yetu Bikira Maria wa Kibeho akawaletea maji. Na kama tunavyoelezwa, mama yetu Bikira Maria wa Kibeho amewasisitiza watu kusali, lakini pia kusali pia kwa ajili ya wale ambao pengine hawawezi hata kusali, lakini pia kuwa na imani kwa Mungu. Ndio haya ambayo tunaendelea kufundisha. Kwa hiyo tunateka maji sasa hivi, tunaondoka nayo kwa ajili ya kuendelea kutuimarisha kimwili na kiroho, ili tuendelee kumtumikia Mungu kadri inavyompendeza. Niendelee kukushukuru wewe ndugu mtazamaji, nikiendelea kukualika tuje mara kwa mara kila tunapoalikwa kuja katika hija hapa Kibeho. Tumsifu Yesu Kristo.
Kutoka katika milima ya maji ya Kibeho, safari iliendelea na hapa mahujaji walitembelea makumbusho ya kanisa ambapo yalifanyika mauaji wakati wa vita ya kimbari mnamo mwaka 1994. Kutoka kwa mmoja aliyenusurika kupoteza maisha na kuipoteza familia yake yote katika vita hiyo. Baada ya kutoka katika makumbusho hiyo, walitembelea kituo cha Kana ambapo ndipo maji matakatifu ya Kibeho yanapotokea. Maria Salome ndiye aliyekuwa mkalimani wa mahujaji hao pindi walipokutana na Wanyarwanda, na hapa anawasimulia historia ya kituo cha Kana.
Historia fupi ya hapa, huyu Yesu wa huruma tunayemuona, kwanza mahali alipotengenezewa. Kadri ya historia waliotupatia, kuna baba mmoja wa kule Marekani alitengeneza sanamu hii, akawa amependa tu kutengeneza sanamu ya huruma ya Mungu, lakini pale alipokuwa amependa kuiweka, alikuta ametengeneza sanamu kubwa kiasi kwamba haikuweza kuenea pale. Ikatokea siku moja mapadri walikwenda kwenye mkutano kule, kwa sababu alikuwa ametengeneza Yesu wa huruma mkubwa ambaye hakuweza kuenea sehemu aliyokuwa amependa awepo, akawa hana mahali pa kumuweka. Kwa hiyo akapendekeza kwamba yeyote atakayependa kuchukua sanamu hii yuko tayari kumpa. Kwa mapadri wa Rwanda, kwa sababu walijua Mama Bikira Maria wa Kibeho alitokea mahali hapa, waliona kwamba sio vizuri kumtenganisha na mwanaye. Father akawa amependekeza kuichukua kuileta mahali hapa. Aliyetengeneza hakuwa na ubishi, kwa sababu tayari yeye lengo lake lilikuwa haijatimia kutokana na sehemu aliyokuwa ameiandaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yule baba akawa amepata kibali kupewa sanamu hii, na ndio ikaja kwa mapadri hao wa shirika la Marian, wakaiweka mahali hapa kwa ajili ya kumwenzi Yesu wa huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mahali hapa baada ya kuwa ameiweka, walijiwekea ratiba kwamba kila siku inapofika saa 9 waumini wa viunga vya hapa wanakuja kusali huruma ya Mungu. Hata sisi kuna kipindi tulikuja kwenye hija tukaja saa 9 tulisali huruma ya Mungu pamoja na wananchi wanaoishi maeneo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa ufupi kuhusu hii sanamu, hii sanamu ina miujiza kama tunavyojua, kwa sababu kila kitu kinaenda na imani. Kama una imani kitu chochote kile hata wakikwambia kinafanya hivi, wewe kama uamini huamini tu. Lakini kwa sisi tunaoamini tunajua kwamba Yesu wa huruma, Yesu popote pale ana nguvu na anafanya kazi kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nakumbuka hiyo hiyo mwezi wa 9 kuna mama mmoja ambaye tulikuja naye, alikuwa ni Msabato. Yeye ameolewa na Mkatoliki lakini alikuwa ni Msabato. Wewe unawatolea ushuhuda tu kidogo uliotokea siku hiyo. Yule binti alikuwa bado ni binti kwa sababu alikuwa hajazaa. Kwa hiyo alikuwa ni bado binti. Wakati ule kama tunavyofahamu kwa Wasabato na Mkatoliki ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa sababu aliolewa, kwao walimtenga, wakasema Wasabato hawezi kuolewa na Wakatoliki. Wale walipendana, akakubali kutengwa na wazazi wake, akawa ameegemea kwa mama mkwe ambayo ndio familia mpya aliyokuwa ameipata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mama mkwe wake alimshawishi kwamba njoo twende Kibeho ukakutane na nguvu ya Mungu, kwa sababu mnatudharau sisi wa Katoliki kwamba hatuna nguvu ya Mungu, basi naomba tuambatane ili ukaone. Kwa hiyo siku hiyo alikuja hapa. Alipokuja mahali hapa, alisali hapa, baadaye akashika pale kwenye miguu. Aliposhika ile miguu ya Yesu, alikuwa kama amepata shoti, akarushwa, akasogea kama huko nyuma kidogo huko. Akaona hapa pana shida. Akazunguka upande ule mwingine pembeni, akashika pale, kwa sababu mama mkwe wake alimsikia kwamba nenda uombe matatizo yote ambayo unayo na shida ambazo unazo, basi kaziweke pale. Kwa hiyo ndivyo alivyoshika pale, akarushwa, akahamia upande mwingine. Amefika pale napo ile nguvu tena ikamrusha, akarudi kule nyuma.
Na penyewe hivyo shika tu hivi, akasikia kama anashika moto. Baadaye alikuja akatuambia, akasema alichokisikia hapa. Kwa hiyo mimi nilitoka kwangu nikavuka nikaenda kwenye tathmini kule Mwanza. Ndio pale sasa mama mkwe wake alituambia kwamba mnakumbuka yule mwinga wangu kilichompata pale kwenye huruma ya Mungu. Alifika pale nyumbani, alipofika tu amefika kama leo. Kuanzia kesho watu walianza kumletea wagonjwa. Na alipokuwa akishika wagonjwa, kama ni mwenye mapepo yalikuwa yanalipuka, kama ni mwenye kuombewa alipona. Kwa hiyo hakuamini kwamba kweli huyo ni Yesu wa Wakatoliki ambaye Wasabato wanamdharau. Tumpigie makofi Yesu. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao ni mmoja kati ya wale niliokuwa nao, niliouona kwa macho yangu kwamba alihangaika, anaenda huku anafanya hivi, na matokeo yake ndio kama hivyo ilivyokuwa, alipata nguvu ya kuweza kuwahudumia wagonjwa.
Siku hiyo kwa mahujaji ilipita na walirejea katika ukumbi wa mkutano pale Kibeho na kupata matangazo kutoka kwa viongozi walioratibu safari hiyo. Siku ya tatu mahujaji wakiwa huko Kibeho ilianza, ambapo walikutana kwenye uwanja wa matokeo wakasali sala binafsi na kisha kwa pamoja kushiriki misa takatifu. Baada ya misa, mahujaji walipata historia ya mtokewa kutoka kwa mtokewa mwenyewe. Kubwa hasa mtokewa Natalia Mkamazimpaka aliwapa ujumbe mahujaji kusali rozari na kutafakari pia, huku akiwakumbusha kutubu na kufanya matendo ya huruma ili kumrudia Mungu na kukubali kuteseka ili kuona ufalme wa mbinguni. Majira ya saa 6 mchana mahujaji walianza safari ya kurudi nchini Tanzania, ambapo walifanikiwa kufika boda ya Rusumo majira saa 6:30 usiku na kuhakikisha taratibu zote za hati za kusafiria zinakamilishwa kwa kugongwa mihuri na kisha kuendelea na safari. Jumamosi ya tarehe 8 ni siku ya kusherehekea sherehe ya Mama Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, na ibada ya sherehe hiyo ilifanyika katika parokia ya Mtakatifu Stefano Shahidi, Nyasubi, Jimbo Katoliki la Kahama.
Habari za safari? Mpo vizuri? Mmechoka? Mbona kama mmesinzia sinzia hivi? Mpo vizuri kweli? Mama yuko hai kwenye mioyo yenu? Au vitu gani mnaviwazawaza nyie? Mnamwaza nani kwenye mioyo yenu? Mnamwaza nani? Bikira Mungu makofi na vigelegele. Leo ni sherehe kubwa kabisa ambayo tunasherehekea, tunaungana na kanisa zima la ulimwengu kufanya sherehe kubwa kabisa ya Bikira kukingiwa dhambi ya asili. Bikira Maria ndio huyo huyo mama ambaye kwa mioyo yetu ametutoa Tanzania akatupeleka Rwanda, na sasa yuko nasi hapa anatuangalia na anafurahi. Na tunapofanya misa hii tumeungana Baba Mtakatifu na kanisa lote la ulimwenguni, hata mbinguni malaika na watakatifu wanasherehekea kwa vifijo kabisa. Kwa hiyo ni siku ya shangwe na nderemo, tuendelee kupiga makofi sana na vigelegele. Mama huyu Bikira Maria, sisi wote ni watoto wake. Mtoto wake wa kwanza ni Yesu. Yeye alikingiwa dhambi ya asili. Tunaifahamu Dhambi ya asili kutoka kwenye mafundisho. Dhambi ya asili ni nini? Ni kosa la wazazi wetu wa kwanza kabisa. Nani na nani? Adamu na Eva. Sasa hapo tukitaka kuchambua kosa lenyewe zinaanza shida. Tukitaka kuchambua tuseme kosa lenyewe ndio lipi hilo? Walikula tunda katikati, ndio lipi hilo? Sasa tukianza kuchambua zaidi shida zinaanza kutokea. Kuelewa lile kosa ambalo wamefanya Adamu na Eva ni kosa gani? Muda mwingine watu mpaka wanapelekea kupotosha. Ukikuta mtu na kipochi chake, utakuta jamani, tumeshapiga sote, tumechoka, hebu mtuache mimi na nani yangu tukae tunda la katikati. Yaani wanamaanisha tunda la katikati pengine kale ka dhambi fulani, kaamri fulani, kumbe sio hiyo dhambi ya asili. Dhambi ya asili ni kiburi. Walikosa utii. Pengine watoto na vijana wamekuwa hawajaelewa vizuri hiyo, lakini hata na sisi pengine kuna wakubwa ambao hawaelewi pengine kukosa utii, kiburi. Mungu na matunda yote mle, lakini tunda katikati msile. Lakini wao nyoka akawadanganya wakala. Kiburi, wamemtii nani? Wamekula kwa kumsikiliza. Kula tunda sio shida. Sio shida kula tunda. Kama vile ilivyo kula ugali sio tatizo. Kula makande sio tatizo. Kula mkate sio tatizo, kula nini na viazi na vinungu. Kula vinungu sio shida. Shida pengine umekula labda kwa amri ya nani? Wale walimtii shetani. Mungu kaambia msile, wao shetani kasema mle. Wao wamesikiza sauti ya shetani wakakosa kumtii Mungu. Adamu na Eva. Bikira Maria anaitwa Eva wa pili, Eva mpya, kwa sababu yeye alikuwa ni mtii. Anatufundisha na sisi tuwe zaidi watii, tusiwe watu ambao wanakuwa ni watu viburi, labda watu ambao hawana unyenyekevu, watu ambao hawasikilizi pengine maelekezo kutoka kwa viongozi wetu hapa na pale, pengine wa kiroho, hata familia na jamii kwa ujumla. Leo tunapofanya sherehe hii, mama huyu ambaye ni mama wa wote, sisi wote ni watoto wake. Bahati mbaya, bahati nzuri, mama huyu watoto wake wamegawanywa katika makundi mawili. Kuna watoto wanaomuelewa, lakini kuna watoto wasiomuelewa. Pengine na sisi tukawa miongoni mwao, tuko kwenye makundi hayo, wenye kumuelewa na wasiomuelewa. Lakini sisi wote ni watoto wa mama. Watoto wenye kumuelewa huyu mama Bikira Maria, vitu vitatu vinaenda sambamba. Vitu vitatu wanavizingatia. Kitu cha kwanza, watoto wanaomuelewa mama Bikira Maria, ukimwacha Yesu mtoto wake wa kwanza, sisi wengine wote, kitu cha kwanza tunaelewa kwamba kuna uadui. Kuna uadui. Kuna uadui umewekwa kati ya uzao wa mama huyu na wa shetani Ibilisi. Shetani anaendelea kujizaa na kujizaa na kujizaa, kama vile watoto wa mama wanazidi kuongezeka duniani na duniani mpaka leo sisi tupo na wengine wanaongezeka. Uadui upo kati ya shetani na Mungu, kati ya watoto wa shetani na watoto wa Mungu, uadui upo. Tukiwa tunatambua uadui upo, sasa tuishije? Ukishaelewa jambo walau umeshalitatua nusu yake. Msifu Yesu Kristo. Habari za kuchoka, habari za kuota ndoto. Kwa mfano, swala zima la kumuelewa Mama Bikira Maria, tulipokuwa katika tunaiandaa hija yetu, watoto wa Mama Bikira Maria tangu mwanzo wameiandaa hija vizuri vizuri kabisa. Tunaenda nchi ya Kibeho, pengine nchi takatifu, Mama Bikira alitokea kule. Wamejipanga, wanatarajia pengine katika safari yao yote hiyo ya kwenda na kurudi patakuwa na shida na masumbufu ya hapa na pale. Yaani changamoto zitatokea, wanaelewa changamoto zitatokea. Yule ambaye panatokea jambo lolote alafu asielewe, pengine changamoto hiyo ya namna hii pengine ikijitokeza, kama mtu yeye kuelewa, kuna shida pengine ya kutomuelewa mama huyu Bikira Maria. Kwa mfano, mimi natolea mfano michache. Uadui tulivyoenda kwenye nchi ile ya Rwanda, pengine mpaka sasa mkikumbuka kumbuka baadhi ya vitu vinaumiza vichwa. Wakati tuko njiani, kuna baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kujadili hivi, kwa nini Au yale makumbusho wameyaweka mpaka leo, wangeamua kuyatoa. Yanaleta maumivu kila ukienda kuangalia, yanaleta maumivu. Kwani wasingi wadofukia. Anyway, viko vitu vingi, lakini swala la msingi ni kitu gani kimepelekea mpaka yakatokea yale.
Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika.
basi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo tuko mahali hapa. Toka tumeanza hija yetu tarehe 2, tunatoka Dar es Salaam kuelekea Kigali na Nono KIBEHO, Rwanda, ambao tulifanya hija yetu, na jana tunaanza safari ya kwanza kurudi nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Hija yetu ilikuwa ni nzuri, pamoja na changamoto labda za magari na mambo mengine madogo madogo, lakini ratiba ile ambayo tumeipanga hakuna kitu hata kimoja ambacho tumekiacha. Ratiba imekwenda sawa sawa na jinsi Mama Bikira Maria alivyotujalia. Tukaona pia leo ni sikukuu ya mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Basi kama viongozi na mapadri wetu ambao tumeongozana nao, tukawa tuazimishe hii misa kama tujafika Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeazimisha misa hii katika kanisa hili la Mtakatifu Stefano Shahidi hapa jimbo la Kahama. Wapendwa, tuko jimbo la Kahama, tunaadhimisha misa hii nzuri kabisa. Tunatoka kuadhimisha misa hii muda huu, na sasa tunajiandaa sasa kuendelea na safari yetu ya kurudi nyumbani. Tunasema asante sana kwa mapadri wa hapa, wa viongozi wa WAWATA na watu wengine wote. Kama katibu unaweza kuongeza
Kwa kweli sina zaidi cha kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kama alivyosema mwenyekiti. Tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha, tuwashukuru mahujaji wote kwa kuwa wavumilivu, kwa maana kama tunavyosema hija ni safari na safari yote ina mabonde na milima. Lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha kupanda na kushuka mabonde haya na kila mtu ameweza kuifurahia. Tunashukuru pia wenyeji wa Nyasubi hapa paroko, tunashukuru WAWATA Wanyasubi, tunashukuru mapadri wamepokea mapadri wakawapa mahali pa kunawa, tunawashukuru masista. Yaani kwa kweli imekuwa ni nzuri kiasi kwamba kuna watu wanatamani kwamba wabaki hapa hapa, lakini Mungu ni mwema, ratiba zote ni za kwake na sisi lazima tukamilishe ratiba yetu ya kuondoka. Tunaomba tu tuombee ili na sisi tuweze kufika salama, na watu wa Nyasubi pia tuzidi kuombeana, ushirikiano wetu uendelee, kwa maana kila tunapoenda lazima tusimame mahali hapa na wanatuhudumia kama wanavyowahudumia wengine wa Kahama. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki, bila kuwasahau waandishi wetu wa habari. Wamekuwa mstari wa mbele, pamoja kwamba nao ni mahujaji, lakini wamekimbizana na mabasi, mara wakimbie huku kupiga picha basi, ili mradi tupate tu matukio ya hija yetu. Mungu awabariki sana watu wa Radio Maria kwa kuwatoa vijana hapa, pamoja na mapungufu ya watumishi pale Radio Maria, watenda kazi, lakini amewatoa watu wawili ambao tunajua kuna pengo, lakini kazi ya Mungu huwa haishindwi. Watoto wa mama hawashindwi.
Hawashindwi.
Naitwa Crescencia Damasi, mimi ni mmoja wa wanaija, nimetokea parokia ya Yohane Paulo wa Pili Ununio. Mimi ni mara ya kwanza kuja katika hii hija, lakini kwa kweli moyo wangu umefunuka na vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, haswa kusali jinsi Mama Maria alipomwelekeza yule mama tuambia sisi. Nawaomba wanaija wenzangu wote na wote ambao hawapo katika hii hija wawe na mwamko wa kutosha kama mimi nilivyokuwa na mwamko, ili tuweze kumjua Mama Maria kwa undani na tuweze kuyatenda yale ambayo anayataka, sababu ni mengi ambayo anayataka, lakini kikubwa ambacho ametushirikisha ni upendo, upendo wa mama. Tukipendana hatutakuwa na chuki, hatutakuwa na hasira, wala hatutakuwa na vita. Asanteni.
Naitwa Immaculata Lucas Mwagama, natokea jimbo la Dar es Salaam, parokia ya Yohane Paulo wa Pili Ununio. Katika hija hii mimi ni mara pili na Kwenda hija. Nimejifunza vitu vingi sana katika hija hii. Kwanza, kusali rozari sio kwa mazoea. Kusali rozari ukiwa unamaanisha unasali rozari kivipi? Pia mama yetu Bikira Maria anafundisha mambo mengi kwamba anafurahiwa sana tunaposali na familia zetu, kwa maana kuna familia, mara nyingi kwenye familia unaposali katika familia, Mama Maria anapenda kuwa tunawaimarisha watoto katika kumjua yeye na tunaienzi familia takatifu ya yeye ya Yesu, Maria na Yosefu. Kwa hiyo huwa anafurahishwa sana tukiwa tukisali na familia, ni baba, mama, watoto. Tunamaanisha familia takatifu. Kwa wale wasiofika hija, ninaamini kuna wengine walikuwa na lengo la kufika hija, lakini kutokana na changamoto mbalimbali wamekosa kufika hija. Ila nawaambia kwamba kuna vitu vingi sana wanavikosa, jinsi ya kupata ujumbe ambao kwa wale wenzetu ulitokea waliopata Natalia, ambao ametuweza kutugusisha sisi tumeupata. Kwa hiyo ninaombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa muda mwingine wanaposikia kuna hija ya Kibeho wajitahidi kwa njia zote. Huwezi kuenda hivi hivi, lazima uweke nia, na nia hizi tuanze kwanza kuweka novena, kumuomba Mama Maria, kuna novena day, ili kuweza kufanya njia pasipokuwa na njia.
Mi naitwa Iluminata Tukai, natokea parokia Mtakatifu Vincent wa Paulo Kibamba, dekania ya Mtakatifu Monika Kibaha, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nashukuru Mungu nimekwenda hija mwaka huu imekuwa ni mara ya pili. Mwaka jana nilikwenda, nilikuwa na mambo mengi sana yaliyokuwa yanani mazito moyoni mwangu. Na baada ya kwenda hija niliongea na mama kwa uwazi kabisa, na kwa kweli mambo mengi yamekwenda vizuri. Mpaka sasa hivi nikajisikia niko mwepesi. Na kwa sababu hiyo nikaamua mwaka huu kwenda zaidi kwenda kumshukuru mama kwa yale makuu aliyonitendea mimi mwenyewe na familia yangu kwa ujumla. Pamoja na kuongeza imani na ibada kwa Mama Bikira Maria, pia unaongeza mahusiano yako ya kwa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa mama yake mzazi. Tatu, matatizo ya kifamilia, matatizo ya kiafya, matatizo ya kiuchumi, mimi kwangu yameweza kutatuliwa kwa namna hiyo. Kwa hivi nawahimiza kila ambaye anaweza kwenda kule ajitolee. Kwa hivi mimi namuhimiza kila mtu aweze kwenda, lakini zaidi sana nahimiza wazazi ambao tumekwisha kwenda mara nyingi, tutume wengine, tusaidie kusponsor watu wengine, ili nao wale ambao hawana uwezo waweze kufika kule na kuweza kushiriki kupokea ile neema ambayo sisi tumeipokea. Tumsifu Yesu.
Baada ya ibada hiyo ya misa takatifu ya sherehe ya Mama Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, safari iliendelea kutoka jimboni Kahama na moja kwa moja ikiwa ni safari ya kuelekea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kituo cha kwanza ilikuwa ni Singida, ambapo mahujaji walijinyoosha kidogo, kisha wakapata mapumziko ya muda na asubuhi kuendelea na safari ya kurejea Dar es Salaam. Saa 10 na dakika kadhaa za jioni, mahujaji wote walifanikiwa kufika katika parokia ya Kibaha, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo ilifanyika ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari, ibada ambayo iliongozwa tena na Padre Vitalis Kasembo.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi kama tulivyosema katika utangulizi, leo tunafanya Dominika ya pili ya Majilio. Dominika hii inaendelea kutusisitiza kila mmoja aweze kutayarisha njia ya Bwana. Mfano mzuri tunaoweza kuelewa ni kama unamsubiri mgeni mashuhuri kabisa au mgeni unayempenda kabisa nyumbani, unaandaa nyumba vizuri, unaandaa chakula vizuri na unaandaa mazingira mazuri nyumbani na hata chumba atakachokaa, ili anapofika afurahi na wewe uridhike kweli umempokea mgeni, na yeye hata anapotoka atakuwa anasimulia namna ambavyo aliandaliwa vizuri yetu kila siku. Na katika hali hiyo, namna gani tunaweza kufanya upya maisha yetu? Tuendelee kujitafakari, sauti ya Mungu inalia kutueleza tutengeze njia ya Bwana na tunyoshe mapito yake kupitia neno la Mungu, lakini pia kupitia yale ambayo tunayatamani kuyafanya katika maisha yetu ya kila siku.
Kama Wakristo, kama wabatizwa, ni sala inayokutuongoza na kusaidia pia kutengeneza njia ya Bwana. Na tunapoendelea kutafakari katika kutengeneza njia ya Bwana, kila mmoja aendelee kutafakari kwamba katika maisha yangu wapi ambapo nimekuwa na bonde, wapi ambapo nimekuwa na mlima. Pengine mlima wangu ni hasira, pengine bonde langu ni kushindwa kusali vizuri, na pengine kuparuzwa ni katika mibishano na maneno na binadamu wenzangu. Sasa hayo Kristo anatuambia ni katika toba na msamaha, ndio hayo ataweza kuweza kuweka vizuri nafasi ya Mungu ili aje azaliwe upya. Tunajiandaa kwa imani kumpokea mtoto Yesu. Sasa mtoto Yesu aje ndani ya mioyo yetu, aje akae na aishi na atufanye upya maisha yetu, na sisi tukae kwa furaha na amani. Kristo anatuletea mwanga. Hivyo kwa ujio wa Kristo, kwa maandalizi hayo, kila mmoja awe mwanga kwa mwingine. Kwa ujumla tunahimizwa leo kila mmoja awe sababu ya furaha kwa wengine, kwa sababu Kristo anakuja kama mwanga, anatuletea matumaini, anatuletea nguvu, anatuletea faraja na furaha. Kumbe kila mmoja kwa nafasi yake uwe sababu ya furaha kwa wengine. Kila mmoja wetu awe mwanga kwa mwingine. Kila mmoja wetu awe chachu kwa mwingine. Kila mmoja wetu awe chumvi pia kwa mwingine, kuweka mazingira ambayo ni mazuri, na tunapokuona tusikie furaha, tunapokuona tusikie faraja, tunapokuona tupate nguvu ya Kristo kupitia wewe. Lakini katika kujiweka hiyo vizuri si jambo rahisi. Tunaona mfano wa mshumaa, unatupa mwanga lakini unateketea. Kumbe hata na sisi pia, ili tuweze kuwa sababu ya furaha kwa wenzetu, lazima tuwe watu wa kujitoa sadaka, kama jinsi Kristo mwenyewe amejitoa sadaka, ameacha mbingu, ameshuka. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Ni kwa utii na unyenyekevu ameshuka ili amnyanyue mwanadamu. Lakini ukienda mstari wa 5 anaeleza kwamba tuwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo, nia ya kuwakomboa wanadamu, nia ya kujikomboa mwenyewe, nia ya kukomboa ulimwengu, nia ya kukomboa yote, ili siku moja tuweze kufika mbinguni. Hivyo jambo la kwanza leo tunahimizwa kama Wakristo kutengeneza njia ya Bwana, hasa kwa kudumu katika sala na kufanya yale yote yanayopendeza Mwenyezi Mungu. Mabonde yaweze kujazwa kwa nguvu ya sala, vilima viweze kuteremshwa kwa nguvu ya masakramenti pia, na kwa namna hiyo tuwezeshe kukaa katika namna ile nzuri kabisa. Lakini jambo la pili leo tunalohimizwa, mara nyingi wakati mwingine tumeogopa kuungama, lakini pia mara nyingi wakati mwingine tumeshindwa kusamehe. Tunasamehe tu kwa mdomo, lakini bado tunakuwa tumebeba watu. Kristo leo anatufundisha kwamba tuwe watu wa kufanya toba mara kwa mara, lakini zaidi kuwasamehe wenzetu. Tunapowasamehe tunajijengea namna ile ya kimungu, kwa sababu kusamehe kukosa ni kibinadamu, lakini kusamehe ni kimungu. Lakini hatuwezi kusamehe kama hatuna ile nguvu ya Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anatueleza waraka wake ule kwa Filipi sura ile ya ile mstari wa 5, kuwa na nia ile ile ambayo aliyokuwa nayo Kristo. Na Mungu kwa kuwa ni upendo anatudai kila mmoja kuwa na upendo, na ndio maana tumesema kila mmoja awe sababu ya furaha kwa wengine. Jambo la tatu, Yohane Mbatizaji anakuja kutangaza habari njema. Leo mimi na wewe tuwe Yohane Mbatizaji mwingine kwa kutangaza habari njema ya Kristo kwamba anakuja. Tuko huko nyumbani wanakusubiri, baba, mama, nani anakuja. Sasa unapokuja unaleta ujumbe gani? Basi wakusubiri kwa furaha, wanakupokea mlangoni, mama, baba amekuja, sister. Basi wanakupokea kwa furaha, unaleta ujumbe wa neema na baraka za hija kutoka Kibeho. Kumbe kila mmoja wetu leo awe Yohane Mbatizaji mwingine kwa kuleta habari njema, na tunahimizwa pia tuwe wa kwanza kupeleka habari njema ili tukiandaa nafasi ile ya Kristo anapokuja iwe ni amani kweli kweli. Kumbe kila mmoja wetu leo unahimizwa kuwa Yohane mwingine, kutangaza habari njema ujio wa Bwana Yesu Kristo. Na kwa ujio wako wewe leo kutoka hija, basi ni furaha kwa wengine, na furaha hiyo isiishie hapo, iendelee zaidi na zaidi kwa jumuiya unaoishi, kwa familia ambayo ulionayo, na kwa watu ambao wamekuzunguka na majirani wote. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tunapoendelea kutafakari juu ya maandalizi ya Krismasi, maandalizi ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo katika maisha yetu. Kila siku Kristo aendelee kuzaliwa. Sasa leo tunamshukuru pia Mungu jioni hii ya leo kwa kufika mahali hapa, kwa kuendelea kuikamilisha hija yetu. Japo hatujafika pia katika familia zetu, lakini mpaka hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tujipongeze. Jamani, tumeweza hatujaweza? Tulipokuwa Huwa tunasimama simama hapo, naona kina mama wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, baadaye gari linawaka na tunaendelea. Hongereni sana. Yote ni kitendo cha ushujaa, lakini ni imani kwa Mungu kwamba basi kwa jumla tunapomshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo na jioni ya leo, tuendelee kumwomba aendelee kutubariki, tujalie neema na baraka zake, hata tunapotawanyika waliofika wamefika sawa, na hata ambao tunaendelea kukamilisha kufika nyumbani, atuwezeshe tuweze kufika salama na tukaendelee kumpa sifa na utukufu katika maisha yetu ya kila siku, tukisubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, na tuanze upya maisha ya kila siku, tumzae Kristo ndani ya mioyo yetu, na tuendelee kuwa mwanga pia kwa wenzetu na kuwa furaha, sababu ya furaha pia kwa wenzetu, kama jinsi Kristo mwenyewe anavyokuja kuwa furaha na amani kwa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya ndoa ndani ya kanisa, chochote kile, sali rozari yako mateso saba. Lakini mama alisema rozari mateso saba sio mbadala wa rozari ya Fatima. Sali rozari ya Fatima na rozari ya mateso saba tuisali. Basi mimi nawashukuruni sana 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 kwa kutuamini kwa tunaweza kuwapeleka hija na kuwarudisha salama. Nawatakia safari njema wale wote kuanzia kesho watasafiri. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na mama yetu Bikira Maria aweze kuwasafirisha salama. Mtuletee mahujaji wengi mwakani.
Kwa namna pekee tuwashukuru Radio Maria, wapiga picha wetu na waandishi wa habari, naomba tuwapongeze pia. Tunaendelea kuombea kwa Mungu, Mungu aendelee kuwatia nguvu, hiyo kazi mnayoifanya iendelee kuwajalia neema ya baraka mbele za Mungu. Asante. Basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Beti Mwakalinga, ni makamu mwenyekiti kwenye kamati ya maandalizi ya hija ya Kibeho. Ni kamati ambayo WAWATA Dekania ya Kibaha huandaa kila mwaka. Basi kwa mwaka huu tumeanza hiyo hija yetu tarehe 2 mwezi wa 12 hadi tarehe 8 jana ndipo tulipomaliza rasmi. Tuliwasili nchini Rwanda pale Kibeho, mahali ambapo Mama Bikira Maria wa Kibeho alitokea tarehe 4 asubuhi, na tukaanza ratiba yetu vizuri kabisa. Ratiba yetu imeenda kadiri ya mpango tuseme wa jinsi mama yeye mwenyewe alivyotaka. Kwa hiyo hatukupata matatizo yote njiani, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Tulikuwa mahujaji 224 na wote tulienda tukiwa na afya nzuri na tumerudi tukiwa na afya nzuri. Tumehitimisha hija yetu leo hapa parokia ya Mtakatifu Don Bosco Kibaha, mahali ambapo ndipo tulipoondokea wakati tunaanza safari yetu na kupata baraka ya Baba Dekano Father Beno Kikudo, na hatimaye leo hii tunaporudi, basi yeye pia atatupokea na kutupa baraka, kwa sababu tunakuja kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mama Bikira Maria wa Kibeho ameenda kututendea sisi mahujaji. Shiriki hija hii, kwa kweli unapata mambo mengi sana ya kiroho, unapata faraja sana, unapata matumaini sana tunapomtegemea Mama Bikira Maria wa Kibeho.
Tunashukuru Mungu hata tulivyokwenda mahali pale, basi tuliweza kuonana na mtokewa. Kwa kweli watu walifarijika sana kupata nafasi ya kumuona dada Natalia ambayo yeye ni mmoja wa watokewa na ambaye yuko pale kama alivyopewa hiyo kazi ya kuendelea kukaa pale Kibeho na kuwapokea mahujaji na watu mbalimbali ambao wanakwenda mahali pale kuchota neema, kuchota baraka, lakini zaidi sana kumjua zaidi huyu Mama Bikira Maria ni nani. Tunafahamu Mama Bikira Maria ni nani? Ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mama ambaye ni mwombezi wetu wote. Kwa hiyo tumwendee huyu mama, tumkimbilie huyu mama kwa shida zetu mbalimbali, shida za kiroho, shida za kimwili, aweze kutuombea kwa mwanaye Yesu Kristo. Na tunaamini mwaka kesho kwa baraka za Mwenyezi Mungu, basi mahujaji zaidi ya hawa ambao tumekwenda mwaka huu tutaweza kwenda kushiriki.
Namna gani katika maisha yetu. Lakini pia leo tunakumbushwa kuwa watu wa toba na msamaha, na zaidi kuwa Yohane Mbatizaji mwingine katika Injili ya Bwana.
Nashukuru sana na Mungu awabariki wote ambao walikwenda, basi waende wakaishi yale ambayo wameyaona, waende wakamtangaze mama yetu Bikira Maria wa Kibeho, na Mungu awabariki sana.
Kila mmoja na kumwangazia Kristo pia, na Kristo aendelee kuzaliwa upya katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, siku ya leo pia pamoja na nia hizo.
Asante sana na tumsifu Yesu Kristo.
Na mara baada ya hapo watu wote walianza kutawanyika. Wapo waliorejeshwa na mabasi hadi Ubungo, kituo cha mabasi yaendayo mikoani, na wengine walishuka na kujitafutia usafiri binafsi, na hatimaye safari ikakamilika. Shukrani za pekee ziwafikie WAWATA Dekania ya Mtakatifu Monika Kibaha, mapadri wote walioshiriki katika hija hii takatifu, masista wote ambao walipata nafasi ya kushiriki, bila kuwasahau mahujaji takribani 220 ambao waliweza kuhakikisha kwamba wanapigana kikamilifu kushiriki hija hiyo. Panapo majaliwa tukutane tena katika safari nyingine ya hija mwaka 2019. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Mimi ni Isaac Mziwanda.